E bana, kuna stori moja ambayo Mange Kimambi ameshawahi kutuandikia na alishawahi kuongea vitu vingi sana kuhusiana na hili jambo kwamba Zari ni kama kwa namna moja au nyingine anamnyanyasa Shakibu. Kuna hii hapa kipindi ambacho Zari ametoka South Africa anaenda Uingereza na alienda na Shakibu enzi hizo. Sasa cha kushangaza zaidi, Zari alipanda kwenye ile business class kwenye ndege, lakini Shakibu akapanda huku economy kwa watu wa kawaida. Watu wengi wakasema Zari kama ana pesa nyingi sana, kwa nini asifanye juu chini? Akipanda business class basi na Shakibu anakaa pembeni pale business class na mambo yanakuwa yanapendeza zaidi. Unajua bei ya economy na bei ya business class kidogo inakuwa ni tofauti, ya business class inakuwa ya gharama zaidi. Sasa hili jambo halijaisha leo na watu wengi wanasema haya ni kama manyanyaso. Kama unampenda mpenzi wako, kwa nini msichukue business class wote mkae huko mpige stori mbili tatu na vitu kama hivyo, inakuwa ni jambo zuri zaidi. Sasa kuna video mbalimbali ambazo tumeanza kuziona kuanzia wiki iliyopita, na video hizi zinamuonesha Zari the Boss Lady akiwa na Shakibu huko Saudi Arabia na wanakula good time, wanakula bata zuri kabisa. Na jana hapa kuna hii hapa video nyingine inamuonesha Zari akiwa ameenda kununua mikoba ya thamani kabisa na Shakibu akiwa amemsindikiza pale na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wameanza kuchukulia hii jambo kwamba Zari ni kama anamtumia Shakibu na Shakibu amekuwa kama kijakazi wa Zari the Boss Lady kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo tunajionea. Shakibu hadi sasa hivi inajulikana kabisa na watu wengi wanajua kwamba Shakibu ana kazi, hivyo kazi yake ni yeye kuongozana na Zari kila sehemu ambayo anakwenda na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanamshauri Zari kwamba Zari, kama unampenda mume wako basi itabidi umsitiri kidogo, umtoe ile aibu, kwa sababu namna ambavyo unamfanya ni kama unamnyanyasa na kama unamtumikisha kwa namna moja au nyingine, kwa sababu video ya jana inamuonesha Zari akiwa kwenye business class kwenye ndege na kwa bahati mbaya zaidi Shakibu akiwepo kwenye business class. Hilo ni jambo ambalo limetushangaza sana kwa sababu sisi Shakibu tunamjua vizuri kabisa. Angepanda business class moja kwa moja tungeona posti mbalimbali kupitia Instagram au Snapchat, lazima tu angeposti, lakini kwa sababu hakupanda business class ilikuwa ni ngumu sana kwa Shakibu kuposti video yote akiwa kwenye ndege. Hilo ni jambo ambalo limetushangaza sana na watu wengi wanasema ni kama manyanyaso hivi na ni jambo ambalo halifai kabisa. Na Zari kama ni kweli ana mapenzi ya kweli na huyu kijana, basi kile kitu ambacho anakifanya basi aweze kumfanyia na mpenzi wake pia. Unajua, kwa mfano mtu wa kawaida, hata wewe hapo of course, kama una mpenzi wako na unahisi labda pengine unampenda sana huyu mpenzi wako, roho inakuwa inakuuma sana kama wewe unapata kitu fulani na mpenzi wako apate kitu fulani. Hata mimi pia hilo ni jambo ambalo nisingeweza kulifanya. Kwa mfano mimi na mpenzi wangu hapa, okay, na tunasafiri, siwezi kupanda business class afu mpenzi wangu akapanda economy. Hilo ni jambo ambalo kiukweli kabisa siwezi kulifanya kwa namna ambavyo nampenda mpenzi wangu. Basi niambie hapo chini, unahisi Zari anapofanya hivi anakosea au ni jambo la kibiashara zaidi, labda kule anakuwa amepatiwa ofa na nini? Basi tukutane hapo chini na uweze kuniambia namna ambavyo unachukulia situation nzima hii hapa ya Zari kuwa business class na mpenzi wake kuwa economy. Unahisi jambo hili limekaaje? Tukutane hapo chini na usisahau kusubscribe. Mtangazaji naitwa Hansi David HD kwa habari mbalimbali. Subscribe uweze kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Next time.